Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo bana dalali wenu Hakwea Hakwea, nina mali mmoja ambayo ni mali mpya ambayo kwamba leo siuzi, leo natangaza kwamba hii nyumba inapangishwa. Ni nyumba ya ghorofa ambayo inapangishwa inayopatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Kigamboni. Hapa ni Mji Mwema kwa Abdu Jumbe ndo kituo. Kutoka barabarani au kutoka kwa Abdu Jumbe stendi kituo hapo kuja kwenye nyumba hii hapa hii pana dakika 1 au pana dakika 2. Yani ina maana kusimama barabara ya lami nyumba unaiona. Nyumba yetu inapangishwa, nyumba ndio hii hapa hii. Tunaangalia mazingira ya nje kisha baadaye tunakwenda zetu ndani ukapate kuona. Nyumba hii hapa, nyumba kali sana mdau wangu, nyumba yenye muonekano. Yani ni nyumba ambayo kwamba bei yake, yani ina maana ni partition ya chini unaiona na partition ya katikati unaofuata. Bei yake ni shilingi 1,500,000 pesa za Kitanzania, ambayo fixed unatakiwa kulipa ni miezi 6 na kuendelea. Miezi 6 na kuendelea. Kwa kama utakuwa una chini ya miezi 6 au ni mazungumzo mengine, lakini mapokezi tunawapokea ni miezi 6 na kuendelea. Chini ya miezi 6 au ni mazungumzo mengine, tunakaa mezani kama nyumba utakuwa umependa kabisa. Hii nyumba kwanza utakwenda chini, nitakuonesha mazingira ya jinsi yalivyo kwa ndani, ndio utapata picha uhalisia jinsi ilivyo. Nyumba hii bana inapangishwa shilingi 1,500,000, kodi ya miezi 6 na kuendelea. Nyumba hii inapatikana Kigamboni, inapatikana Kigamboni, ndipo inapopatikana hii nyumba Kigamboni kwa Abdu Jumbe, ndipo inapopatikana hii nyumba. Twenzetu mazingira mengine ukapata kuona uhalisia ulivyo. Maeneo ya Mji Mwema hapa kama unavyoiona nyumba hiyo hapo bana, nyumba inapangishwa ambapo ni partition ya chini unavyoiona na partition ya katikati. Partition ya juu akipatikana mpangaji mwingine anachukua. Pale unapopaona pale mazingira yale pale ni ile pale ni garage ambapo unaraza gari, ambapo ukishashuka kwenye gari unaingia ndani moja kwa moja unapitiliza. Mazingira yake hapo hivi, mazingira yako mazuri kabisa mda wangu, nyumba kali, nyumba ina muonekano, eneo lake lote ile hapo unapaki gari zote kule. Dalali wako leo Hakwea Hakwea, naongea nikiwa niko Mji Mwema kwa Abdu Jumbe, ndipo inapopatikana hii nyumba. Nyumba iko mjini kabisa, ni kutoka feri pana kilomita chache tu, kutoka daraja jipya pana kilomita chache tu. Yani hii ni nyumba iko mjini kabisa mdau wangu. Hiyo hapo bwana mdangu, nyumba ndio hapa mda wangu. Umeona mazingira hayo? Mazingira yako poa kabisa, eneo lake lote hili. Eneo liko vizuri kabisa kama unavyoliona. Nimetoka getini kule, nimekuja mazingira hapo, ile pale unaiona ile ni ngazi ya kupandia juu. Mazingira yake hapo hivi na kuonesha uhalisia wote wa jinsi ile pale unavyoliona ile ni banda la mlinzi ambalo lina chumba na sitting room, choo chake ndani, banda la mlinzi. Mazingira yapo hivyo, mazingira yako poa kabisa mda wangu. Nyumba hii hapa inapangishwa shilingi 1,500,000, kodi miezi 6. Kama utakuwa na chini ya miezi 6, lakini tunakaa chini tunaongea, lakini tunahitaji miezi 6 na kuendelea. Haya ndo mazingira yenyewe mda wangu kama unavyoiona. Nyumba yapo hiyo. Nyumba kutoka feri ipo jirani kabisa, ni na feri kilomita chache tu, kutoka daraja jipya kilomita chache tu, kutoka Kibada stendi ni kilomita chache tu. Nyumba iko round about hapa, inatakiwa pesa kabisa ambayo ni 1,500,000. Nyumba haiuzwi isipokuwa inapangishwa. Njoo uangalie mjengo hapa, tukae chini tukabidhi nyumba. Ni kwa mazingira ya ndani. Nilikwambia nitaingia ndani upate kuona mazingira. Hapa nipo sitting room. Sitting room kubwa kabisa ni kama unavyoiona hii. Sitting room yetu kubwa kabisa bana. Nyumba hapa inapangishwa kama inavyoonekana. Hii hapa hii ni dining room. Hapa ni dining kama panavyoonekana mdau wangu. Mazingira yako poa kabisa, mazingira yako vizuri. Inatakiwa 1,500,000, kodi miezi 6 na kuendelea. Nyumba iko Kigamboni, Mji Mwema. Kigamboni Mji Mwema ndipo inapopatikana hii nyumba. Haya hapa ni mazingira ya jiko kama unavyoona. Ile hapa ni jiko mda wangu. Jiko letu ile hapa ile. Kama inavyoonekana mdau. Jiko la kisasa kabisa, jiko kali kabisa, jiko lenye muonekano. Bei 1,500,000 pesa za Kitanzania. Nyumba hii inapatikana Kigamboni Mji Mwema kwa Abdu Jumbe. Twenzetu tukapate kuona mazingira mengine, tunapanda juu. Hichi hapa ni choo chetu cha public, mazingira ya chini, bado sijapanda juu. Hichi ni choo chetu cha public, kuna watu wanaishi jamani. Hii ni public, choo cha public. Hapa sijui unakojoa, hapa sijui una haja kubwa, hata sijajua yani. Hapa mambo ya kujikausha kausha nini.
Fresh, mazingira hapo hivi, nyumba iko safi kabisa mda wangu. Dalali wako Hakwea Hakwea huyo hapo, kama ulikuwa humjui, umemuona huyo? Huyo ndo dalali Hakwea Hakwea. Mazingira hapo ya mda wangu. Chini chumba chetu cha kwanza ndi hichi hapa. Chini naongelea chini kabisa, chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa kama kinavyoonekana mda wangu. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa kwa chini huku kama unavyoona. Mazingira yenyewe kama yanavyoonekana mda wangu. Haya ndo mazingira yetu mda wangu. Nimepanda juu, naelekea eneo la juu. Napanda ngazi hapa na kwenda kukuonesha mazingira ya juu kabisa mda wangu. Mazingira ya juu kabisa. Chumba chetu cha pili hichi hapa. Yaani hiyo 1,500,000 ni pamoja na vitu unavyoviona humu ndani. Yaani unaingia tunakukabidhi na vitu unavyoviona. Kwa hiyo budget ya 1,500,000. Kuna vitanda hivi nini, kuna mambo mengine, masufuria masufuria, mavyombo mavyombo nini. Hii ni master chumba kama unavyoona. Chumba chetu cha kwanza kwa juu ambao ni master bedroom hicho hapo. Mazingira yapo hivyo. Nyumba iko hivi, iko poa kabisa ni. Kutoka hapo tunakwenda kwenye choo ya public nyingine. Hii hapa ni choo ya public. Hey, sorry. Samani eh. Choo hichi hapa hichi kama unavyoona mda wangu. Hii ni public toilet. Hii hapa ni public toilet kama unavyoona mda wangu, ya mazingira ya juu. Umeona mazingira ya juu, hii ni toilet ya juu ambayo ni public. Kitoka hapo nakuja hapa, hichi kuna chumba kingine hichi hapa ambacho ni chumba chetu kingine na vile vile. Umeona mazingira alivyo mda wangu. Nyumba ndio hapa, nyumba kali kabisa hii. Nyumba inapangishwa, ipo Kibada. Nyumba inapatikana ukitoka Kibada kuja hapa Mji Mwema sio mbali kabisa. Ni mazingira yetu ya juu ni yapo hivi. Iko hivi mazingira kama unavyoonekana mda. Hapa nipo juu kabisa. Mazingira hayo hapo inavyoonekana. Nyumba ya hapa hii inatakiwa 1,500,000 pesa za Kitanzania. 1,500,000 pesa za Kitanzania. Nyumba hapa mda wangu, njoo uchukue nyumba hapa, njoo upange nyumba hapa. Hii sio nyumba ya kuacha kama unahitaji kuishi pazuri, pamoja na vitu vyake. Hapa mlango huu unatokea zako nani, unatokea zako barazani. Tuweze tu chini tukapate kumalizia video yetu. Tunamalizia video yetu wadau. Ukitaka kwenda kunitafuta katika mitandao ya kijamii, nenda pale YouTube, nenda ka subscribe pale, nenda kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, unanipata. Kuna akaunti mbili pale zinafanya vizuri. Nenda TikTok kaandike pale jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili zinafanya vizuri. Nenda pale Instagram kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, kuna akaunti mbili zinafanya vizuri. Nenda pale Facebook kuna akaunti za kutosha, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea katika mitandao ya kijamii, ambao kwa namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0737 61 ambao ni 43 71, 0765 50 70 40. Dalali wako Hakwea Hakwea. Kuonana na Dalali Hakwea, service charge gharama yake ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Kuonana na Dalali Hakwea, service charge gharama yake ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Mjengo unapangishwa. Nyumba hii inapatikana kwa Abdu Jumbe ambao tunazungumzia Mji Mwema, ndipo inapopatikana hii nyumba. Nawapenda sana, one love, Mungu awabariki. Naomba niwatakie jioni njema. Kwaherini.